Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unakuta mtoto wa mjini amejichubua, yaani sura yake inaonekana kama vile ameungua na moto, halafu tena eti na yeye analinga. Hii, watu wa mjini ni hatari, ogopa, jidanganye.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Nyanda Msukuma kutokea kule Mwanza. Tuko naye hapa na hii ni baada ya kutua Dar es Salaam kwa mara yake ya kwanza kabisa. Nimeamua bora nimtafute tuzungumze naye story mbili tatu, lakini pia kuna baadhi ya vitu tuliviona akawa anazungumza kuwa kavalishwa pete, si zile pete zinamfanya anazidi kuwa na pesa zaidi, mali zinatulia na nini. Maswali yalikuwa mengi pale, lakini nikaona mimi nikimtafuta Nyanda tutazungumza vingi sana ambavyo watu wengi wanatamani kuvifahamu kutoka ndani kabisa. Huyu ni Nyanda na mimi naitwa Laini, hii ni Mbengo TV Kanami. Nyanda, mambo vipi?
Poa kabisa, naambie.
Safi mzima?
Mzima kabisa.
Uko poa?
Niko fresh.
Hivi Wasukuma nao Kiswahili wanajuaga kuzungumza vizuri. Kuna baadhi ya watu hawawezi kabisa kuzungumza Kiswahili vizuri.
Na ukiingia ndani zaidi ya sehemu ninapoishi, kuna watu kabisa hawajui Kiswahili, hawakijui kabisa.
Kwa maana hiyo wewe ulijifunza ama ilikuwaje mpaka ukaweza kukitamka vizuri kabisa?
Mimi nilijifunza. Nimeanza kujifunza zamani sana. Maana kuna vijana ambao walisoma ndio ambao walikuja wakaanza kunifundisha mambo kama haya.
Kabla tujaenda mbali, hili jina la Nyanda ni jina lako halisi ama kuna jina lako halisi?
Jina langu ni Nyanda, ndio jina langu kabisa.
Nyanda, sio Nyanda ambayo mimi naitamka.
Nyanda, Nyanda ni hiyo hiyo tu, Nyanda ndio jina langu, alafu na jina hili tu.
Kwa nini jina moja? Mimi mbona sijai kuona mtu mwenye jina moja jamani? This is the first time namuona mtu ana jina moja.
Na hawezi amini mimi na jina moja ambalo nilipewa na wazazi wangu. Mimi nilipokuwa mdogo walinipaga majina fulani ila yakanikataa. Walihangaika na mimi hospitali ili ikaje ikagundulika kumbe ni tatizo yale majina walionipa. Ikabidi wanibadilishie wanipe hili jina ambalo ikanilazimu mimi niwe na jina hili moja tu.
Kama sijaelewa Nyanda, hapo unieleweshe vizuri. Ulipewa majina gani ambayo yalipelekea wewe kuumwa? Hayo majina yalikuwa yana nini akapelekea wewe ukawa unaumwa kila siku?
Wazazi wangu waliniambia tulikupaga majina, hawakuniambia walinipa majina gani. Ina maana hata kwenye kuyazungumzia hawataki hata kuyasikia yale majina. Maana yake yalinisumbua, wao wanahisi kama wakiyazungumzia tena hiyo hali inaweza ikanirudia tena.
Na ulivyopewa hayo majina ulikuwa unasumbuliwa na nini? Kipi kilikuwa kinakusumbua sana?
Mimi niliumwa sana miaka miwili hospitali nilipokuwa mchanga, lakini nilipozaliwa tatizo likaanzia hapo, aliponiita jina shida ilianzia hapo.
Yaani ulikuwa unaumwa nini hospitali? Jina ndio likasababisha umwe nini hasa? Ugonjwa gani hasa ulikuwa unaumwa?
Hapo hawakunielezea zaidi, ila wao walisema tulikuwa tunaumwa sana, kwa unaumwa hatari
Unaumwa sana.
sana.
Miaka miwili.
Na miaka miwili hospitali hadi walinihesabu kwamba mimi nishakufa.
Okay. Ndio maana wakakupa hii Nyanda.
Wakanipa hii Nyanda.
Na ina gani hiyo?
Nyanda kwa sisi Wasukuma ni kijana, lakini Nyanda walinipa jina la babu yangu ambao ni mzaa mama.
Na babu yako yeye alikuwa labda ana nafasi gani kwenye jamii yenu? Alikuwa ni kiongozi ama kulikuwa kuna nafasi fulani hivi alikuwa nayo kwenye jamii ndio maana hata jina lake likawa limekuponya kwa namna moja au nyingine?
Babu yangu si mimi alikuwa ni mganga babu yangu.
Alikuwa mganga wala kupiga matunguli hivi ama?
Lakini mimi sikumkuta.
Okay.
Sikumkuta, na baba yangu mimi nimemkuta ni mzee tayari.
Babako mzazi.
Mimi nimekuwa nikamkuta tayari ameshakuwa.
Kwa maana hajawahi kukupa story ya babu yako alikuwa vipi na nini ili upate angalau kupata ufunuo kuwa umfahamu vizuri yule ambaye umemrithi jina lake.
Au hapo hujakufafanua zaidi, niliyemlisi jina lake ni wa kwa mama.
Ni huyo babu yako.
Wa kwa mama, ina maana huyu tunayozungumzia ni wa kwa baba.
Ni wa kwa baba. Okay. Kwa huyu aliyekuwa mganga ni wa kwa baba.
Ni wa kwa baba.
Na huyu wa kwa mama hakuwa na nafasi yoyote.
Yeye hakuwa na nafasi yoyote.
Okay.
Ila alikuwa ni tajiri sana kwa simulizi ya mama. Alikuwa tajiri sana mkubwa.
Okay. Na alikuwa anamiliki nini yeye?
Mang'ombe, mbuzi, makondoo, Vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Tukitoka huko sasa, surprise kwanza. Nyanda ananiambia hilo jina alipewa majina yale akawa anamsumbua. Umezungumzia swala la watu ambao waliosoma walikuwa wanakuja kukufundisha Kiswahili. Nataka uiclarify kwa watu ama uiweke wazi kwa watu. Nyanda amemaliza mpaka darasa la ngapi? Kwamba huko alikokuwa anasoma hakupata nafasi ya kusoma Kiswahili ama nini kimetokea kwa Nyanda kwenye masuala mazima ya kusoma?
Mimi sijasoma hata chekechea. Mimi sijasoma hata chekechea, ina maana kwenye kusoma mimi nilifundishwa na mdogo wangu wa kike, ndo alikuwa anasoma. Alifundisha siku 4, ndio ikawa nimefahamu kusoma kila kitu.
Kwa nini Nyanda yeye hajasoma?
Ni kwa sababu mimi nilikuta shughuli za kiufugaji ni nyingi sana, yani kanilazimu mimi nikisoma ndama zitakoswa msimamizi. Mimi nikaonekana ndo msimamizi mzuri. Ndio ikabidi waniachishe kwenye mambo ya chuo. Akasema wewe hausomi, wewe unatakiwa usimamie ndama. Ina maana kwenye usimamizi wako ni mzuri kuliko kijana yoyote. Ina maana ndama ukiziacha mambo yataenda vibaya zaidi.
Hapo Nyanda umenielezea, lakini bado natamani kufahamu kwenye familia yenu wewe ni wa kiume peke yako, waliobaki wote ni wanawake, ama kuna wanaume wengine ambao wapo kwenye familia yenu lakini hawakupata hiyo nafasi ya kuwa wasimamizi wa ng'ombe?
Wanaume wapo tena na kaka zangu.
Okay.
Naweza sema sisi mtu ambaye kwa mama, sisi vijana kwa mama tuko hawa watano vijana, wanne wawili ndio ambao wamesoma, lakini watatu hatujasoma, tujaenda shule kabisa.
Watano. Okay. Hamjaenda shule kabisa.
Na hawa wawili na wao walisoma, walipomaliza tu mwingine alishia darasa la 3, mwingine alimaliza la 7 ila hakuendelea.
Ila hawa wa kike
Wa kike na wao kuna baadhi yao hawajasoma. Kuna waliosoma na wao ni hawa tu. Ni wawili. Na maana mama tunaweza sema sio alitupanga. Na maana mama alianzia akazaa watoto wa kike hawa
watano.
watano, akafuata watoto wa kiume hawa ambao tumepangana. Hapo akamalizia wa kike mmoja. Na maana tuko 11.
Kwa maana hiyo kwenye hawa wa kike sita waliosoma ni wawili na nyinyi wa kiume watano waliosoma ni wawili. Yaani alichukua huku wawili, huku wawili, akabalance, hakutaka mambo mengi. Na wote hao hawajamaliza kufika hata form 4 au wapi, wote wameishia darasa la 7 tu.
Wote wameishia darasa la 7 tu wote.
Na kwa nini hao wengine hawakupata nafasi ya kuwa wachungaji ng'ombe wazuri, ukabaki wewe kuwa mchungaji tu na sio ndugu zako? Kwa sababu wewe ni mtoto kwao, una kaka ambao ni wakubwa walikuwa na uwezo wa kuchunga ng'ombe vizuri. Why ilikuwa wewe
Mimi nilipokuwa cha kwanza nikakuta Wasukuma tuna tabia moja. Ina maana unaona kama mna ng'ombe nyingi mnazigawanya makundi, wengine wanaenda sehemu ya mbali ambao kuna nafasi zaidi, hapa zina balance. Ina maana kaka zangu mimi nimekuwa tayari wanakujaga tu nyumbani na kwenda wapi makambini, wanaenda kukaa hata hadi miaka 3.
wanafuga ng'ombe tu huko?
Yeah, haumuoni. Hadi miaka 3. Na maana mimi nilipokuwa pale nyumbani kaonekana msimamizi mzuri sana ambaye najua kusimamia, najua kukea mifugo, ikabidi wamenichagua mimi kuwa msimamizi wa ndama.
Hapo sasa nimeelewa. Maana nilikuwa inabidi niulize kwa ufafanuzi zaidi, najikuta tu nabaki kwenye njia panda. Okay, Nyanda baada ya kuanza kusimamia mifugo hakutamani kabisa swala la elimu kwa sababu mwenzio alikuwa akiwaona akiwa anaenda kusoma. Hakutamani, hukuwahi kutamani kuingia shule na wewe kusoma? Haujawahi?
Hamna, nilitamani sana kuingia shule. Na mzee wangu kuna kipindi walikujaga hao kuandikisha majina. Walikujaga hao kuandikisha majina, kuna watoto wa kike ambao wao ndo waliandikisha. Ikabidi na mimi niombe nafasi ya kunania ya kupitishwa. Nikamfuata mzee wangu. Mzee wangu akanitukana sana, akaniambia mimi ndo najua. Mimi ndo najua, we chunga. Naona shule kusema ukweli mimi nilikuwa natamani sana, nililia sana, sikulia siku moja au siku mbili, nililia siku nyingi. Nikilikumbuka hilo nalia, una wenzako wewe unatoa ndama, wenzio wana. Mwisho ikafikia mahali tu nikazoea.
Nilipozoea nikaanza tu kupambana sasa hivyo hivyo. Nikajua mimi sio mtu wa kusoma, nikaanza kupambana na mambo ya kilimo sana. Hiyo advantage ilikuwepo ya kupewa nafasi ya kwa namna ya kulima. Nikaona
Kwa hiyo Nyanda akaingia kwenye swala zima la kilimo.
kwenye swala la kulima, mimi kulima naweza sema nimeanza bado kijana mdogo sana.
Sawa. Nyanda alipoingia sasa kwenye kilimo, nini ambacho alikuwa anakipigania kwake? Alikuwa anapigania alime amalize ili apate nafasi ya kwenda hata kusoma hata kidogo zile elimu za watu wazima, ama alisema tu basi mimi kwa vile huku ndo basi acha nibaki kwenye kilimo moja kwa moja?
Mimi nilisema ndo basi hivyo nibaki tu kwenye kilimo hivyo. Ina maana ilikuwa ukifika mwaka nalima nafasi mimi walinipa nafasi kubwa sana hapo nyumbani kwa haya mambo ya usimamizi, na nilipoachi walipokuja tena wadogo wengine ikabidi nihamishiwe kwenye mambo ya kusimamia tena kilimo. Mimi ndo nasimamia kwenye mambo ya kilimo, na mimi ndo nikawa napitia humo humo. Na mimi napitia heka zangu kadhaa, nakuja kuvuna junia, nauza na nanunua ng'ombe. Ndicho kitu ambacho kimeninani.
Mpaka sasa hivi Nyanda yuko kwenye kilimo na ufugaji tu.
Kilimo na ufugaji niko vizuri.
Umepata historia ya Nyanda. Nyanda bwana shule haenda hata moja, ila kusoma kajifunza kupitia ndugu zake. Ana dada yake ambaye yeye ndo alikuwa akimfundisha kusoma na kuandika kwa takriban siku 4 tu, si ndio Nyanda?
Nilijifunza siku 4. Naweza sema nilipojua tu kuunganisha maandishi maneno, nilipojua tu kuunganisha maneno, sikuendelea hata. Kuna ni hata naweza hata kwenye kuandika ni changamoto kidogo, kwenye kuandika ni changamoto kidogo. Na hata haya maandishi madogo madogo sana unakuta mtu ameandika maandishi kayaunganisha, yale waga yananichanganya sana, hadi zile herufi kubwa kubwa ndo naenda nazo sawa.
Zile kubwa kubwa kama za hapa ardhi mtaji.
Kama hizi hapa.
Hiyo ndo unaweza kuisoma.
Na hiyo ndo naweza.
Okay. Lakini haya maandishi mengine ikiwa madogo madogo ni ngumu kidogo.
Ni ngumu kabisa, ni ngumu sana.
Bana Nyanda hamwezi kumuibia kwenye swala la hela, ila elimu kidogo na maandishi itakuwa kipengele. Ndio maana sasa hivi Nyanda anatembea na mtu. Okay, nikutoe huko nikulete huku ambapo tumeanza kukuona kwenye mitandao ya kijamii. Uliingia kama Msukuma wa kwanza ambaye anamiliki vitu vya dhahabu. Nakumbuka uliposti ukiwa unaonyesha bwana hii ni original. Wangapi watu wanasemaga Wasukuma hatuvai nini ile?
Sahau.
Hatuvai dhahabu. Ogopa sio na nini? Ile kwanza ilikuwaje mpaka ukaanza kurekodi kuonyesha watu kwamba Wasukuma na nyinyi pia mnanunuaga dhahabu mnavaa? Ile si ilikuwaje?
Mimi ile nani, ile cheni nilinunua mimi kama mimi. Nilinunua mimi kama mimi, lakini sasa nilipoivaa ndo watu wakaanza kuniuliza kwamba hii cheni imeendaje. Ndio nikawa nawaambia historia ya nini ya cheni hiyo. Ile cheni ni hatari.
Hadi kubwa.
Ogopa.
Ina cost kiasi gani ile cheni tu peke yake?
Ile cheni imekula milioni 3.
Milioni 3.
Ina maana ile cheni, naweza sema ile cheni nilienda kuchongewa dhahabu yenyewe.
Original kabisa.
Original kabisa.
Una uhakika kama ni original?
Na uhakika.
Sio zile za kuchovya?
Sio za kuchovya, ile ni OG yenyewe.
Unataka kuniambia ukiiona original unaijua?
Ni hatari.
Sawa Nyanda, hii eleni ambayo nimeivaa hapa ukiitazama ni dhahabu original ama sio original?
Kwa kweli naweza sema kwenye kutazama hapo, labda hadi niilinganisha na nani na cheni, na ile cheni yangu hapo ndo na nani ndo unyamwezi.
Na ile cheni yako. Cheni ya hatari. Sawa, ile cheni iliuza ng'ombe ngapi mpaka ukapata uwezo wa kununua ile cheni?
Ile cheni hata ng'ombe sikugusa. Ni maziwa tu.
Eh?
Ni maziwa tu niliuza.
Maziwa tu ya ng'ombe.
Ni maziwa tu.
Kwa maana hiyo haujauza ng'ombe hata mmoja.
Sijauza hata ng'ombe mmoja.
Hatari Nyanda.
Ogopa.
Hatari kubwa sana. Yaani nilitegemea uniambie nimeuza hata ng'ombe watatu, wanne ndo nikapata uwezo wa kwenda kununua ile cheni. Kumbe ni maziwa tu ya ng'ombe ndio yamesababisha ile cheni ukaipata.
Ni maziwa tu.
Sawa. Na hiyo ambayo umeivaa hapa nayo pia ni dhahabu, maana naona kidogo.
Namna hii yenyewe ni ya kawaida tu hii.
Okay.
Hii sio sahau, hii ni ya kawaida tu.
Umeanza kuvaa mabati Nyanda.
Hii ni ya kawaida tu. Sababu si imetokea humu mjini, imetokea skendo kubwa sana. Meneja akaniambia hii chain iweke tena ipeleke sehemu ambapo pana ulinzi. Kwa vile watu wametambua kwamba una dhahabu, inaweza baadaye ikakuletea shida au madhara fulani.
Ndio maana ukaanza kuvaa mabati.
Nimeona nianze kuvaa hizi ya kawaida, lakini hii na yenyewe ni hatari.
Opa.
Hey, na hii ni hatari.
Lakini wanasema mabati hayo yanaleta kansa mwilini.
We hamna. Hii naweza nikasema si ni ya kuchovya, si ikoje? Maana hii na yenyewe ni unyamwezi.
Unyamwezi. Lakini Nyanda wewe itazame jinsi ilivyo, kama imeanza kunaniliu kidogo kuchunika rangi.
Hamna. Naweza sema na hii ina muda mrefu sana. Ina muda mrefu kinoma.
Ulinunua bei gani?
Ilinila 150,000.
150,000. Ina miaka mingapi?
Ina miaka 3.
Basi na haki ianze kuchunika chunika hivi.
Ina maana ina muda mrefu. Alafu ndo naivaa sana hii kuliko ile ya dhahabu. Maana kale ka dhahabu kukavaa hadi naenda sehemu ambazo ni za hatari.
Sehemu kubwa.
Sehemu kubwa ambazo ni unyama.
Uweze kwenda tu sehemu ili mradi unaenda afu ukavaa ile, unaweza ukajikuta umekabwa njiani.
Unaweza kujikuta umekaa njiani.
Na huku Dar es Salaam unapajua lakini.
Napajua maana na sasa hivi naweza sema nikiivaa ile ujue nimejihakikishia kwamba na ulinzi wa kutosha hatari.
Kwamba Nyanda sasa hivi anataka kutembea na mabodyguard.
Naweza sema inaweza ikafikia hatua hiyo. Inaweza ikafikia, naweza sema meneja wangu mwenyewe anajiweza na anaweza kuninani
Kukuletea walinzi.
sio kuniletea walinzi, hata yeye manager anajiweza.
Okay. Anaweza kama mlinzi.
Sio mlinzi tu, anaweza anajiweza kwa kila kitu, ina maana huwezi kuniingilia hovyo. Manager yupo. Unaweza kukutana chochote kibaya.
Lakini
Ukija na kwa hiyo manager naye amejipanga hatari, hawezi mtaji. Hawezi mtaji, amejipanga hatari. Yule sio mtu mdogo, si umeona? Ni mtalii, huyu ni hatari na yeye.
lakini Nyanda, nataka nikwambie kitu kimoja. Nakumbuka kwenye moja ya interview ulizungumzia ukawa unasema ukawa unasema kwamba hizi pete ni ulinzi tosha. I surprise wewe sasa, nashangaa sasa hivi unaanza kusema kwamba uwezi kuvaa ile cheni kila sehemu, unaogopa usikabwe na nini, unaogopa usiibiwe, wakati ulishazungumzia kwamba hizi pete ni ulinzi tosha kwa upande wako.
Hiyo meneja wangu ndo aliniweka kwenye nani, akaniambia hii inaweza ikatokea lolote, na maana itakiwa ile nani unaivaa kwa sehemu ambazo zimekaa hivyo yani.
Okay, kwa maana hiyo Nyanda, tupe sasa maelezo kamili kuhusiana na hizi pete mbili ambazo tunaziona hapa, kwa sababu hazionekani kama pete za ndoa ama pete za nini. Tunaona tu ni pete ambazo moja tunaweza kusema ni shaba, moja ni kama chuma hivi. Hizi pete zimetokana na nini?
Hizi pete ni za nani? Za mila, za kimila yetu. Kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikakuingilia wewe kama wewe, yani na kulazimu zivae hizi. Kama mambo hamna kwenda, kama mifugo unajikuta tu mfugo unakatika unakufa hivyo yani. Unajikuta kumbe sababu ni hizi huja nani, hujazivaa.
Kwa maana hiyo hizi pete Nyanda amekabidhiwa na wazazi ama yule babu mzaa baba ambaye alikuwa mganga wa kienyeji?
Zile zinatoka kwa mababu wa mababu. Ina maana wanaachianaga kwamba baadaye likija kumsumbua huyu mnampa.
Kwa maana hiyo kwenye familia yenu wako wangapi ambao wana hizi pete?
Ni mimi tu.
Ni wewe. Wewe ndio umechaguliwa.
Mimi ndo nimechaguliwa kuwa na hizi.
Sawa. Kwa maana hiyo ndugu yako yoyote mifugo yake haiwezi kuharibika ama kufa ama kupotea kwa sababu wewe tayari mlinzi upo.
Yani mambo yote ni fresh kabisa. Ina maana mkiwa wote mko mmekusanyika upande mmoja. Mkiwa mmekusanyika upande mmoja, mtu mmoja anaweza akawaletea madhara wote.
Kwa maana wewe unaweza ukaletea.
Hamjafuata mila na tamaduni za wakubwa.
Na mila na tamaduni zenu zimekaaje kwenye hizi pete?
Na kwenye hizi pete ukizivaa ndio hivyo. Sisi tunaitaga ihojo.
Maana yake?
Ihojo. Sisi kwa Kiswahili ndio unahitaji yani.
Yaani inamaanisha nini kwamba watu wanafanya nini hiyo hiyo hojo maana yake ni?
Yani hojo yani mali zote zinapoa. Hamna kufa ovyo, hamna kufa ovyo ovyo.
Na wala kupotea.
Mambo kama hivyo.
Okay. Kwa maana hiyo kama mtu kwenye familia ambaye amechaguliwa kuvaa hizi pete asipovaa ama asipokuwa nazo karibu, inaweza ikasababisha familia nzima ikawa inapoteza kila kitu na umaskini kwa.
Inaweza ikasababisha familia inaweza ikagharimu kwa upande wa familia hata mkiwa mmekusanyika sehemu moja, lakini ukiwa wewe upo kwako tu inakusumbua wewe mwenyewe.
Kwa maana hiyo nyinyi mmekusanyika sehemu moja wote familia yenu.
Bado tuko sehemu moja kabisa.
Mimi nataka uiweke sawa hii. Kuna ile imani ya watu wanasema kuwa Familia nyingi sana za Wasukuma, sio kwa ubaya, mtanisamee kwenye hilo, wanasema huwa wanachaguana kwamba wewe ndio utakaye sababisha sisi wote tupate mali. Let's say kama wanaenda kwa mganga wa kienyeji ama wanafanya imani zozote zile za wanafanya zile imani zao za mila na desturi ambazo zinapelekea yule ambaye kachaguliwa, let's say muda mwingine anakuwa yuko ndani tu kama zezeta, ama yeye anakuwa anazunguka tu kwenye maduka ya wenzie, lakini yeye anakuwa hafanikiwi, ila wenzie ndio wanakuwa wanafanikiwa. Nataka uiweke wazi hii, na kwenu ipo kwamba Wasukuma wengi mpo hivyo, mnachaguana kwamba wewe sasa hivi utakaa chini ili sisi wengine wote tupate tufanikiwe kwa kupitia nyota yako wewe.
Hamna kitu kama hicho ulichokizungumza kwamba mazezeta anachaguliwa mtu. Hiyo unakuta labda ni mtu ana matamanio yake ndio ameenda kwa mganga, lakini sisi mambo ya uganga pala hakuna. Tunafuata mila na desturi za Kisukuma. Mila na desturi za Kisukuma, ina maana bado sisi tuko kimila. Hakuna kitu ambacho kimebadilika. Ina maana kila kitu kiko kimila na desturi. Ina maana ukiongea mazezeta huku umeongelea upande wa waganga. Maana sisi kwa uganga na mila ni vitu viwili tofauti. Ina maana mila, ina maana hatutaki kupoteza ile jadi yetu ya Kisukuma. Zaidi kama mnanielewa. Ina maana ukiongelea haya mambo ya mazezeta nini, huku utakuwa umeongelea kwenye upande wa waganga. Ina maana mganga na mila ni vitu viwili tofauti.
Kwa maana hiyo hichi ambacho amekivaa Nyanda hapa ni kwa sababu ya mila na desturi
Mila na desturi za Kisukuma.
na sio zile imani za kishirikina ambazo watu wamezisema. Okay. Sawa. Kwa maana hii hapa unaweza ukaivua ukaiweka pembeni ukaenda ukaoga, ama haiwezi kutoka kabisa kwenye kidole chako.
Anaweza nikaitoa. Naweza nikaitoa hata nisitembee nayo kabisa, ila kikubwa tu ipo.
Okay. Na inachongeshwa na sehemu, kuna sehemu ambazo unaenda unatengeneza ama ni una naniliu tu unazikuta tayari zishatengenezwa na watu unakabidhiwa.
Hata sisi tumezikuta tu, hatujui zinatengenezwaje, inakuwa kuwaje, ni kukabidhiwa tu navaa.
Mbona ni hatari.
Ogopa.
Hatari kubwa sana. Sawa. Nyanda, mimi nikutoe huko nikulete huku kwengine. Kuna baadhi ya watu wanatamani sana kumfahamu Nyanda, umri wake. Nyanda ana miaka mingapi sasa hivi?
Mimi nimezaliwa mwaka 2023, 2020, 2000 na 2000, 2000 na
Mbona umetuzungusha sana. Nyanda anasema kazaliwa 2023, kazaliwa 2020, kazaliwa 2002, kazaliwa 2000, sijaelewa. Nyanda, mtu ambaye umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 2000.
Umezaliwa mwaka 2000.
Nimezaliwa 2000.
Kwa maana hiyo kwa sasa hivi Nyanda tukimpigia mahesabu anaweza kaa na miaka 22 hivi. 22, 23 hapo kati.
Kama vile.
Okay, sawa. Nyanda, kwenye masuala mazima ya mahusiano, Nyanda ana mke.
Mimi na mke.
Umeoa ukiwa na miaka mingapi?
Nimeoa nikiwa na miaka 18.
18. Mkeo ulimpata pata vipi?
Naweza sema kwamba sisi Wasukuma tuna tabia ya kutafutiana mke. Ina maana walinitafutia wakaanza kupiga simu, njoo uchuanisha na huku. Tuna tabia ya kuchuanisha. Unaweza wakaangalia hata wanawake hata 10. Alafu wewe ndio ukaenda unachuanisha kwamba huyu hamna, hapa sasa ndo penyewe. Ndio ikabidi nimempata kivo, tukaendelea maisha.
Na ulitafutiwa wanawake wangapi wakati unachuanisha? Ulitafutiwa wangapi?
Nilipita kama kwa wanawake 7.
7.
Wanawake 7.
Na wote hao mpaka huyu mkeo ambao uko naye wamezidiana kitu gani?
Naweza sema ni vitu vingi tu, yani ni kuridhika tu na mtu. Na unajua unaweza ukamuona mtu ukaridhika tu naye. Unaweza ukamuona mtu hata kama ni mzuri, lakini ukaacha kuridhika naye.
Kwa maana hiyo weupe umekuvutia kwa huyu mkeo.
Ni hatari.
Hatari sana.
Ogopa. Mwanamke wangu ni unyama. Ni unyamwezi.
Ila mbona hujaja naye Dar es Salaam? Bwana Nyanda anasema mwanamke wake ni unyama sana. Hatari, muogope.
Ogopa.
Mbona hujaja naye Dar es Salaam?
Ni hivyo tu sababu mimi na mambo yangu ndo hivyo.
Sawa.
Maana mambo yangu ni tofauti na familia. Familia ni familia, mimi ni mimi.
Na sasa hivi mna watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili, wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume.
Wanasoma?
Bado mmoja na yani tuseme bado kabisa.
Bado hata hawajafikia hiyo nani ya.
Ya kusoma. Okay, sawa. Huyu mwanamke wako ulimlipia mahali ng'ombe ngapi?
Mke wangu nilimlipia mahali ng'ombe 50.
Kwa nini 50?
Ni hivyo tu tumependa.
Yeah.
Nimependa.
Ama ni rangi ndio imekufanya ulipie 50?
Ni rangi weupe.
Yeah? Kwamba lile swala la kusema Wasukuma wanapenda wanawake wenye rangi nao ni sawa.
Hiyo ni kabisa ndivyo tulivyo Wasukuma.
Kwa maana hiyo sisi weusi hatutakiwi na Wasukuma.
Inatokana na kama hivyo nilivyokuambia, unaweza ukakutana na mtu hata kama ni mzuri lakini usivutiwe naye. Kuna wapo ambao wameoa wanawake weusi, lakini hiyo sasa inatoka, lakini kwa asilimia kubwa Wasukuma tunapenda wanawake weupe.
Sawa. Mimi sawa. Mimi natamani uniambie hili hapa. Kwa asilimia ngapi Wasukuma wanapenda wanawake weupe na uwaga wanalipa ng'ombe ngapi kwenye mahali?
Kama hivyo nilivyokuambia, inatokana sasa na nani? Inatokana sasa na mpangilio wenu nyinyi.
Kwa maana hiyo kwenu wote mmeoa wanawake weupe.
Koje. Wote kabisa, wote kabisa.
Ndio hapa sasa nimeelewa, ndio maana Nyanda ameshindwa kuoa mwanamke mweusi kwa sababu kwao wote wameoa weupe.
Hata mama yangu ni hatari.
Kumbe hata bi mkubwa ni hatari.
Ni hatari.
Ogopa. Nilikuwa sijui, nikahisi labda ni Nyanda tu. Kwa maana mama ndo ambaye ameshawishi watoto wake wote waoe wanawake weupe ama imekaje kaje Nyanda?
Naweza sema hiyo na sisi tumeikuta iko hivyo.
Okay. Ndio maana hata nyinyi mkawa wake weupe. Bwana, wanawake weupe msijipigie wanawake weusi msijipigie mahesabu kabisa kwa Wasukuma. Wasukuma bwana wanatafuta wanawake weupe. Sisi weusi acha tu tukae tutulie. Ila Nyanda nataka uwaeke hii sawa pia wakati tukiwa tunaelekea kumaliza. Wasukuma ni watu ambao wanadharaulika sana. Wanaonekana washamba. Muda mwingine unaweza ukaona tu vitu vinapostiwa kwenye mitandao, oh, Msukuma ameenda baharini kuoga na sabuni mkononi. Nataka uwaambie watu, Wasukuma ni watu wa aina gani?
Wasukuma wa sasa hivi ni wajanja. Hakuna Msukuma ambaye ni mshamba sasa hivi. Wasukuma wa sasa hivi ni wajanja. Hakuna Msukuma mshamba.
Kwa maana hiyo zile za kubeba sabuni kwenda nazo bichi kuogelea, zile utaka uoge kabisa kama unaenda mtoni, haziwezekani sasa hivi kwa Wasukuma waliokuwepo.
Hiyo mbona iko sawa? Kwenda kuoga na sabuni. Hiyo iko sawa hiyo.
Bichi lakini.
Iko sawa. Sasa kama nimetaka kuoga na sabuni, unaoga tu.
Nyanda.
Si ni usafi wa mwili lakini.
Nyanda bichi. Nyanda bichi maji ya chumvi unaoga na sabuni?
Unaoga na sabuni bana.
Mtoni bwana ndo anaogaga na sabuni Nyanda. Ila bichi kule kwenye maji ya chumvi.
Labda ninatokana sasa. Maana swingi puli za huku na swingi puli za kwetu ni tofauti.
Okay.
Siwezi kulinganisha. Kwanza swingi puli za huku sijaziona bado. Au ndo nikiziona ndo na nani.
Ndio unaweza ukasema swimming pool zako ziko hatari.
Ogopa.
Inabidi uende siku moja. Kabla hujarudi Mwanza, inabidi uende.
Ngoja. Nitaona zikoje maswingi puli ya huku.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana kwenye akaunti yako ya TikTok, lakini pia wale ambao wanakufuatilia kwenye vitu ambavyo unavifanya.
Wazidi kunisapoti. Wazidi kunisapoti mimi kama kijana wao ambaye nimekuja vizuri na hivyo yani support iwe kubwa.
Sawa. Sawa, Nyanda. Tangu pale tulipoanza kumfahamu Nyanda mpaka sasa hivi, kuna vitu gani vishabadilika kwenye maisha yake kabisa, kabla sijakuuliza swali langu la kizushi?
Naweza sema hakuna ambacho kimebadilika kwangu zaidi ya kupiga hatua.
Okay. Umepiga hatua. Kutoka kuto kujulikana mpaka
Nimejulikana na hivyo yani kwa namna ya kama mali hivyo yani, ukitoa mwanzo na sasa hivi hivyo yani, maana kusema kubadilika sijabadilika, mimi ni yule yule tu kabisa.
mali zimepanda. Maokoto yamezidi kuwa mengi. Sawa sawa. Kwa maana hiyo hapa nikiondoka Nyanda naondoka na maokoto yangu ama?
Inatokana sasa. Inatokana sasa. Sasa hiyo siku tumekuwa wajanja lakini afu mimi siku hizi sitembei na hela. Sitembei na hela mimi.
Unatembea nini?
Na kadi kama hivi naona.
Nyanda anatembea na kadi bwana.
Hatari.
Hatari kubwa sana. Nyanda
Wasukuma ni wajanja, unafika sehemu sasa hivi na tulo. Wakuacha wasanii wa nani?
bwana, Nyanda anatembea na kadi bwana. Mimi nilijua anaondoka na maokoto, kumbe Nyanda anatembea na kadi sasa hivi, anatembea na hela. Lakini imekuwaje kwaje Nyanda sasa hivi mpaka unatembea na kadi?
Ni hivyo maokoto yamezidi, utatembea nao mfukoni yote. Kama huku nimekuja Dar es Salaam, utatembea na mahela mfukoni.
Haiwezekani.
Wanakuiba. Hizi ni za wachache wewe. Ni hatari.
Ni hatari Nyanda. Ni hatari kubwa sana.
Ogopa.
Sawa bwana.
Nyanda, kwa vile wewe huwezi kuzungumza Kiingereza, inabidi tusiingie kwenye Kiingereza. Tuongee kwenye Kiswahili. Kwa mfano, imetokea kuna mtu amekuja hapa ni Mswahili, anataka kuzungumza na wewe, ila akawa anatamani wewe mtafsirie Kisukuma. Yaani uongee, yeye anaongea Kiswahili lakini wewe huelewi sasa kile Kiswahili chake. Inabidi umtafsirie Kisukuma. Nataka unitafsirie hili neno ambalo nalizungumza hapa kwa Kisukuma lakini.
Sawa sawa.
Sawa. Sawa. Mimi natamani kuenda Luangwa kwa ajili ya kuonana na Mama Lua ili nizungumze naye.
Na nalitamani kuja Luangwa kujibona nankwe umayo Lua ili nibone nankwe nayombe nankwe.
Jamani, nimemsikia. Mimi sijaelewa lakini yeye ndo kazungumza kwa sababu mimi sijui chochote. Mimi niseme tu asante kwa muda wako, lakini pia nishukuru kwa wewe kwa time yako ambayo umenipatia siku hii ya leo.
Sawa sawa.
Pongezi sana Nyanda, uendelee kupata maokoto mengi. Jamani, naondoka na maokoto yangu mengi sana. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.